Tumwaminije? Kwa nini tumwamini Dr. Mlelwa? Kwa nini tumsikilize Dr. Mlelwa? Kwa nini tusisikilize walimu wengine wa YouTube au walimu wengine wa tuisheni? Tofauti yake ni nini na walimu wengine wa tuisheni? Dr. Mlelwa anaweza kukusaidia nini tofauti na walimu wengine ambao wamewahi kusoma na kufaulu advance? Dr. Mlelwa ana nini cha ziada? Wakati mwingine nitakuja kufafanulia vitu vingi zaidi. Thank you so much kwa kunisikiliza. Drop your comment below if you know me katika kipengele chochote. Tumesoma wote, tumecheza wote shule ya msingi Lilondo. Tumekuwa wote pale Wino Sekondari. Remember nilikuwa scout. Kama niwahi kukamata polini na tukakupigisha adhabu fulani, drop your comment below. I know there are my fans, kuna my brothers from Wino Sekondari. Drop your comment below. Yeah, drop your comment below. Sisi ni ndugu, kwa hiyo tunavyoelezea maisha yetu usiache ku drop your comment kuonyesha huyu mtu kweli namjua, alichokielezea kina ukweli kiwango gani. So, yeah, okay. Karibuni sana wanafunzi wote na wafuatiliaji wa channel ya Dr. Mlelwa Lectures. Leo nimependa nitoe brief history ya Dr. Mlelwa ni nani, ilikuwaje akawa Dr. Mlelwa, alianzishaje channel ya Dr. Mlelwa Lectures. And this is the true history kwa wale ambao mtakuwa mnafuatilia, mtataka kujua ni historia ya kweli na haijawekwa nyongeza yoyote. Kwa hiyo wewe kama ni mwanafunzi angalia tu kama wewe utapenda kuwa kama nilivyo mimi, au hata kama naweza nikawa sijafikia ndoto, wewe utataka kufikia ndoto zako. Historia hii inaweza kukusaidia. Kwanza moja, mimi nimezaliwa kijijini. Kijijini kwetu ni Songea vijijini kule kunaitwa Lilondo. So nimezaliwa mkoa wa Ruvuma, wilaya wakati ule ilikuwa ni Songea vijijini, ila sasa hivi imekuwa wilaya ya Madaba. Tarafa wakati ule ilikuwa Madaba na kata ilikuwa ni ya Wino wakati ule. Sasa hivi na miaka mingi nasikia kuna mabadiliko, kumekuwa kuna kata Matetereka. Kata ilikuwa ni ya Wino, kijiji ni cha Lilondo, mtaa ni wa Mitengo Miwili. Kutoka Mabanda kama unaelekea Matetereka, basi kuna mtaa pale katika tunaitwa Mitengo Miwili, na nyumba ya mzee wangu iko maeneo ya barabarani kabisa, anaitwa Mzee Mawazo. Wale wa kijijini kwetu Lilondo watakuwa wakinifahamu vizuri kabisa barabara, wakinipata na wakifahamu kile ninachokiongelea. Lakini kama hiyo haitoshi, basi mimi nimekuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi Lilondo. Nimesoma pale toka awali chekechea mpaka darasa la saba. Baada ya hapo nilifaulu kwenda shule ya sekondari Wino. Nilipokuwa nasoma shule ya msingi Lilondo, kwa sehemu kubwa nilikuwa ndiye mwanafunzi wa kwanza darasani, japo baadhi ya mitihani kweli nilikuwa napitwa na wanafunzi mbalimbali. Nakumbuka darasa la tatu niliwahi kupitwa, darasa la saba pia niliwahi kupitwa kwenye mitihani mbalimbali. Nilipoenda sekondari, nilisoma sekondari inaitwa Wino Sekondari. Iko pale Wino, kijiji cha Wino. Kuna sekondari ya Wino pale nimesoma form 1 hadi form 4. Na muhula wa kwanza wa form 1 kweli nilifanikiwa kuwa mwanafunzi wa kwanza, lakini baada ya hapo alihamia mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Otto Mtewele. Otto Mtewele alichukua nafasi yangu ya kwanza. Baada ya hapo mara nyingi mimi nilikuwa ni wa pili. Otto Mtewele ndiye ambaye alikuwa akiongoza na kuwa mwanafunzi wa kwanza. Kwa hiyo nimesoma pale Wino Sekondari kwa kutoka form 1 hadi form 4 kwa mazingira mbalimbali ambayo yalikuwa yana educational challenges. Kama mnavyofahamu shule za kata zinakuwa zina changamoto za walimu. Kama mnavyofahamu shule za kata zinakuwa zina mazingira mbalimbali, na kwa kadri ya muda siku nyingine naweza nikaja kuleta story kwamba ni kwa namna gani nilifaulu shule ya kata ambayo ilikuwa haina walimu. Kama wewe umetaka kufaulu, unajua ni kwamba shule ni kweli zinaweza zikawa zina contribution ya kuharibu watoto, lakini haina maana kwamba 100% shule ni kitu kibaya. Hapana, shule pia zina kitu bora ambacho kinahitajika katika jamii. Elimu inayotolewa mashuleni, knowledge inayotolewa mashuleni, the way walimu wanaweza kuwa na deliver knowledge mbalimbali, ni knowledge zinazohitajika kwenye jamii, zina msaada wa namna mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo nilisoma pale mpaka form 4. Baadhi ya vitu ambavyo navikumbuka kwenye masomo yangu ya O level, kweli nilikuwa na marafiki mbalimbali and I hope some of my friends watakuwa wanaziona hizi clip zangu, watakuwa wanajua ya mimi ni nani, mimi niko nafanya nini sasa hivi, lakini pia wata comment in a different way. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa always napenda kufundisha. Kama wako na wanafunzi watakuwa wanakumbuka wakati uko form 4 kuna mwalimu alikuwa anatufundisha physics, alikuwa anaitwa Mr. Bill, alikuwa ni Marekani. Sasa Mr. Bill ilifika mwezi wa sita alikuwa anataka kuondoka kurudi kwao Marekani, mkataba wake ulikuwa umeisha. Wale walikuwa ni walimu wanakuwa wameletwa na serikali ya Marekani, wanalipwa na serikali ya Marekani. So mimi nilichomwambia Mr. Bill ni kwamba Mimi kwa kuwa tayari nimesoma tuition radioactivity pamoja na waves, wewe fundisha topic nyingine and then mimi nitatafuta kuwa coach wanafunzi wenzangu kwenye topic za radioactivity na waves. So mimi a career of teaching nimeanza muda mrefu, na nakumbuka even hata primary nilikuwa nawafundisha watu vitu mbalimbali vikiwemo numbers ya hisabati, nilikuwa napenda sana by that time, and even now numbers naweza nikafundisha. Nitakuja kuwaletea series mbalimbali ya vipindi vya hesabu, series mbalimbali ya vipindi vya hesabu hasa O level, topic mbalimbali nikiwa nafundisha mimi mwenyewe na even physics. Najua kwa watu mbalimbali wanapenda ufundishaji wangu wa physics topics za form 3 zote kwenye channel yetu na kwenye website yetu nimefundisha mimi. So career ya teaching nimeanza muda mrefu. Nakumbuka kwamba wakati tuko form 4 mimi nikiwa nimesoma waves tuition, basi nilikuwa nawafundisha wanafunzi wenzangu waves, tunakaa kwenye meza tunaanza kucalculate kusolve waves. So waves nilikuwa naifundisha, sometime nilikuwa napiga kwa kichwa and then tunakuja na solve tu maswali. So it's like that way. I have a lot to say, lakini yeah, nakumbuka Mr. Bill alikuwa amefundisha baadhi ya topic and then waves na radioactivity aliniachia mimi ni wa coach wanafunzi wenzangu niwafundishe. Kweli some of them nilikuwa nafundisha kwa makundi mbalimbali and then baadhi yao nilikuwa I don't remember well kama nilifundisha ubaoni, lakini pia baadhi ya vitu nilikuwa nafundisha ubaoni. Shuleni kwa maisha yangu niliwahi kuwa prefect, niliwahi kuwa kiongozi kwa namna mbalimbali. O level nilikuwa monitor, I mean form 1 nilikuwa monitor, form 2 nikaja kuwa academic prefect, form 3 nikaja kuwa head prefect wa shule ya Wino Sekondari. So I have a history of leadership pia, na baada ya hapo form 4 nilikuwa kama ni kiongozi mstaafu, lakini nilikuwa nasoma sana. Nilikuwa nasoma sana, acha na maisha mengine ambayo sasa siwezi nikaelezea, ambayo yanaweza yakakuharibu, yani maisha kama labda ya sijui uvuta bangi nini. Unaweza ukaniuliza ilikuwa inakusaidia nini? Actually ni kwamba ni vile makundi. Unajua katika shule kuna vitu vingi. Kwa kwenye maisha ni kama vile kweli kila historia ya mtu huwa anaeleza vitu vizuri tu, lakini kwamba tukianza kuelezea nilidate na binti sijui nilizini naye, ni vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu leo hii tuko hapa, lakini tunajaribu kuangalia ile history kwamba okay, kweli nilikuwa na date na binti fulani, alikuwa anaitwa jina fulani, lakini nikimtaja hapa itakusaidia nini? Itakusaidia nini kwenye historia yako, kwenye makuzi yako, kwenye elimu yako itakusaidia nini? So nitakuwa na kuongezea vitu ambavyo vinaonekana it's like as if they are necessary but havitakusaidia kitu. So yeah, ninachokumbuka pia ni kwamba katika kufanya fanya kwetu mitihani nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi nilioongoza mock mkoa wa Ruvuma mwaka 2015. Niliongoza mock mkoa. Katafuta mtu aliongoza mock mkoa, somo la physics niliongoza mimi. Somo la chemistry mwenzangu Otto Mtewele ndo ambaye alikuwa kama sio wa kwanza wa pili, lakini pia chemistry mimi sikuwa nyuma. Chemistry ilikuwa ni somo ninalolipenda zaidi. Nilishangaa kwa nini niliongoza physics na wala sio chemistry. So by that time kweli nilikuwa naishi maisha rough sana, kunywa pombe, kufanya nini, kuvuta sigara, maisha rough. Lakini leo hii mimi wewe sikushauri uishi maisha kama hayo, sikushauri hata kidogo. So ninachokisema ni kwamba baada ya pale tulifanya mitihani ya taifa na mimi ndiye ambaye niliandaa practical zote za physics. Practical physics 2A niliandaa mimi, physics 2B niliandaa mimi. Tulikuwa wanafunzi wengi, so 2A ilikuwa ya wasichana wengi niliandaa mimi, na 2B ambayo ilikuwa ni ya wavulana niliandaa mimi. And then mimi ndiye ambaye nilifanya forging zote na calculation zote, kwa kuwa pale tulikuwa na mwalimu tu mmoja, by that time alikuwa anaitwa Mr. Mligo. Mr. Mligo ndo ambaye tulikuwa naye pale Wino Sekondari wakati huo, na yeye alikuwa ni CBG, so physics alikuwa haijui. Mimi ndo ambaye niliandaa hizo practical zote. So baada ya pale, historia nyingine kwa undani nitaichambua siku nyingine, ukitaka kujua nilifauluje O level, yani vile ambavyo nilitoka form 1 form 2 nilikuwa na lifestyle gani, nilipambanaje na mambo, nitaielezea siku nyingine. Lakini baada ya pale ni kwamba nilitoka pale Wino Sekondari nikiwa na wani ya 14 nilifaulu, na baada hapo nilichaguliwa shule inaitwa Msamala Day, nilichaguliwa pale advance, lakini bad enough ni kwamba Msamala Day ilikuwa wakati huo ndio inaanza advance. Msamala Day iko Songea mjini pale maeneo ya Msamala, kutoka kama unatokea stendi ya zamani ya Songea mjini, utapita Mahenge, utapita Bomba Mbili, kisha pita Bomba Mbili utakuja Msamala pale ilipokuwa stendi ya sababu mwanzoni stendi ilikuwa kule mjini kamia Msamala, sasa hivi stendi ndio imehamia shule ya Tanga. Kwa hiyo ukitoka Msamala utakuja Mshangano.
Msamala Day iko pale Msamala. Kwa hiyo miongoni mwa kaka zangu aliona okay, kwa kuwa Msamala Day ndio inaanza sasa hivi PCB, huyu mtu atapata shida ya kupata material, lakini pili nitamuexpose kwenye mazingira ambayo yatakuwa hayana competition ya kutosha. So because yatakuwa hayana competition, itakuwa vigumu kwake yeye kufaulu. Yule brother akaona anitafutie mazingira bora, akanitafutia shule iko Mbeya inaitwa Water Boys. Pale ndipo ambapo nimesoma advance. So mimi nilifika Water Boys by that time ilikuwa ni Julai 2016 na wanafunzi wenzangu walikuwa wameanza masomo mwezi Mei 2016. So nilipofika pale Water Boys nilikutana na brother mmoja, naweza nikasema kaka yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, vyovyote vile ambavyo inaweza ikawa inaonekana jina zuri. Alikuwa anaitwa Fadhili Mfugale. Yeye nilisoma naye O level shule moja. And then hatukupangana tukutane pale advance, ila ilitokea tu tukakutana. So tulipokutana pale kulikuwa kuna topic zimeshafundishwa, walimu wameshafundisha, afu sisi ndo wanafunzi ambao tumechaguliwa serikali shule mbaya, tumeamua twende advanced private. So maana yake tuko naenda advanced private kwa sababu serikali tumechaguliwa shule ambazo tumeona hatuziwezi. Tuko nakuja pale tayari tumeshachelewa baadhi ya vitu, yani basi yule brother alianza kunisaidia kunifundisha topic za mwanzo hizi chemical equilibrium, chemical kinetics alinifundisha yeye, nikawa na copy notes naandika. Lakini kiufupi ni kwamba baada ya pale mtihani wa kwanza tuliofanya, I remember nilikuwa wa pili darasani, lakini wengi walikuwa hata wanijui jina. Nilikuwa wa pili. Baada ya pale nafasi yangu ilishuka, kuna wakati nilikuwa hadi wa sita, kaanza kuwa napata tu ya 10. Kwa nini? Kwa sababu nilianza lifestyle ya kuwa nasoma vitabu mwenyewe, BS, Understanding Biology, Chandi, na nikiwa natafuta notes zangu mwenyewe. So kilichotokea ni kwamba niliendelea na maisha hayo, nikawa nasoma baadhi ya topic, nikawa pale shule ya wafundisha hasa physics, nikawa kulikuwa kuna tuition center pale Mbeya kwa inaitwa Baptisti pale Soweto, maeneo ya Soweto, na tuition center pale ilikuwa inaitwa Baptisti. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale nasoma physics, kwa kuna mwalimu pale alikuwa anaitwa Kapinga, sijui sasa hivi yuko wapi, lakini bwana is very good in physics, Kapinga. Lakini pia pale penye hata walimtafuta mwalimu fulani wa Iyunga anaitwa Babu, piga sana physics yule mzee. Kwa hiyo yeah, nilisoma pale and then nilifanikiwa kutoka na B ya physics, A ya chemistry na A ya biology. I can't say much regarding my biology teacher Mr. Yesaya. Sisi tulikuwa namuita jina lake kabisa ni Yesaya, lakini sisi tulikuwa namuita Aristotle kwa sababu alianza kutufundisha classification afu akawa anaelezea Aristotle, Aristotle, kwa baadaye by that way tukawa tunamuita Mr. Aristotle. Najua wengine ambao mmesoma UWATA ya mtakuwa mnamfahamu Mr. Isaya au sisi tulikuwa tunamuita Aristotle. Jina Aristotle tulimpa sisi wahitimu wa mwaka 2018 ndio ambao tulimpa jina Mr. Aristotle. Ya yeye ndo ambaye ni mwalimu wangu wa biology, ametufundisha topic nyingi, lakini pia so much love to my chemistry teacher Mr. Royemam Almachius Royemam alitucoach topic nyingi, lakini pia Mr. Joram alitufundisha inorganic chemistry. Kama huwa mnaona huwa anawafundisha inorganic chemistry, ile ni inorganic ya Mr. Joram. Mr. Joram yuko pale UWATA. Lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya walimu ambao walitufundisha general chemistry, simkumbuki vizuri ile mwalimu jina lake. Kwa sababu kidogo mimi nilifika ameshafundisha hiyo general na general chemistry yenyewe mimi nilifundishwa tu na wanafunzi wengine na baadaye nikawa najisomea mwenyewe. So UWATA nilitoka na 1 ya 4 PCB 1 ya 4, mimi ndo niliongoza pale. Final exam mimi ndo niliongoza. Mitihani ya ndani kiukweli mingi nilikuwa napitwa, ila regarding biology mimi ndo nilikuwa master kuanzia mock pre-national 1, pre-national 2, mimi ndo peke yangu niliyepata A ya biology. Pale UWATA nilikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Elieza Francis, yeye ndo ambaye alikuwa ni competitor wangu mkubwa, ni kama tulikuwa na compete kwenye mitihani mingi, na hata mimi nilivyofaulu kwa 1 ya 4 pale UWATA, bwana Elieza Francis alifaulu kwa 1 ya 5. So Elieza Francis na mimi wote tulifaulu na tukawa selected kwenda Muhimbili. Mimi sasa nilifaulu kwa pamoja na kufaulu hivyo, lakini pia nilifaulu kwa kuwa mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye somo la biology na Elieza Francis alifaulu kuwa mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye somo la chemistry. So Elieza Francis alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunafanyaje kama tuna compete darasani, lakini Elieza was not my enemy. So hata nilivyochaguliwa Muhimbili, Elieza Francis alikuwa na brother wake anasoma UDSM. And then mimi nilikuwa sikufahamu, sina ndugu, sifahamiana na yoyote.
Thanks so much to Mr. Elieza, alinichukua tukatoka Mbeya wote. Sijawahi kanyaga Dar, tukatoka Mbeya wote akaja mpaka Dar. I remember kakake alikuwa anakaa mitaa ya Mwenge. Tukapanda ile Deluxe, tukakata tiketi tukapanda Deluxe and then tukaja akatupokea kakake pale Shekilango, Deluxe inaishia pale Shekilango, akatupokea by that time. Alivyotupokea mwaka 2018 sasa 2018 by November hivi akatupokea pale, tukaenda kulala pale kwake Mwenge, nikalala pale wala sikulipa chochote. Nakumbuka ni kama nilikula bure. Kwa hiyo mimi bado Elieza Francis tuna muda mwingi tumepotezana, but is still ni mtu ambaye namkumbuka, najiuliza kwa nini nifanyia wema vile, mimi anijui, tumesoma tu wote, lakini pia watu wengine kushindana darasani wangekuwa ni kama maadui, ila Elieza Francis was so much friend. But also even hata nilipokuwa nasoma O level, Otto Mtewele mimi hajawahi kuwa adui yangu. Mimi sijawahi kuwa na uadui na mtu simply because ananipita darasani. Because nilichokuwa naamini kwanza moja, mimi nilikuwa naamini hakuna mtu ana akili kuliko mimi. Isipokuwa tu nilikuwa naamini hawa watu wana effort, wana jitihada kunizidi mimi. So mtu akiwa na effort kuliko wewe, usimchukie simply because ana effort. Ongeza na wewe effort umpite, lakini usianze kujenga uadui kwa sababu ya effort, uadui unaotokana na jitihada. Fanya jitihada na wewe uwe zaidi yake ili asigeuke kuwa adui yako. So thanks so much to Mr. Elieza, lakini thanks so much to Mr. Otto Mtewele. Tulikuwa ni watu ambao tuna cooperate kwenye mambo mbalimbali ya kielimu. So baada ya pale nilienda Muhimbili. Nienda Muhimbili tukafanya administration, yule brother yake akatupeleka Muhimbili. Wakati ule hujui chochote, unapandishwa gari, ambiwa nini, Tegeta Nyuki. Tegeta Nyuki wapi? Gerezani. Panda hiyo gari unashuka pale kituo cha Muhimbili. Tukaenda pale tukachukua form pale admission Muhimbili, tuka jaza zile form. Baadaye nikaanza pale chuo Muhimbili nikiwa nachukua kozi ya medical doctor MD ambayo kwa kawaida wewe inakuwa ina miaka 5. So nikiwa nachukua kozi ya medical doctor pale Muhimbili nilikuwa na namba ya usajili 2028 04 120 80. Hiyo namba yangu ya usajili. Lakini what happened and then leo niko hapa na nini? So sasa ya Dr. Mlelwa, Dr. Mlelwa Lectures ilikuwaje? Ni kwamba pale nilisoma mwaka kwanza, nilisoma pale mwaka kwanza. Kwa kwanza kunakuwa kuna makozi kama anatomy, physiology, nilisoma hizo kozi zote na kozi zote hizo nilifaulu vizuri, isipokuwa kozi moja tu ndo nilikuwa na supplementary. Ndio maana naambia this is the true story. Mahali ambapo nilikuwa na supplementary nitawaambia nilikuwa na supplementary. So nikasema nilifaulu, nilikuwa na supplementary ya kozi moja in first year inaitwa professionalism, ambayo professionalism actually unasoma jinsi ya kuvaa kidaktari, jinsi ya kumwendo mteja, so ile I mean kumhudumia mgonjwa na vitu vingine kama hivyo. So ile kozi ni kwamba ilivyo kwanza yenyewe haihusiani na vitu vya medicine kama medicine, inahusiana na kwamba tayari taaluma unayo, utamwendo vipi mgonjwa na staili yake ya maswali, mitihani. Mara nyingi wao wanakopi kopi sana, pamoja na kwamba kozi nyingine pia wanakopi. So pia hata usahishaji wake sometimes nasikia wanaweza wakachukua tu chochote wakakupa marks yoyote. Kwa hiyo baada ya ile supplementary ni kwamba baada ya likizo iliyofika mwezi kama wa tisa nilirudi shuleni kwangu UWATA. Nirudi nikaenda pale nikamwona Mr. Isaya ambaye ni head of biology department, nikaona non academic masters, na nilivyorudi pale nilirudi kwa lengo la kuwasaidia wadogo zangu kufundisha na kuwasaidia materials. Mimi nilipotoka shule daftari zote niliondoka nazo mpaka leo niko nazo, isipokuwa tu daftari moja niliandika notes za nutrition na coordination ndizo ambazo sikuondoka nazo. Kuna kijana nilimgawia, alikuwa anaitwa Hekima kama sijakosea, anakaa airport kule Mbeya. Baadaye kijana nadhani naye alilipoteza kwa uzembe ile daftari. Lakini nyingine zote ambazo nilikuwa naandika my own notes niliondoka nazo. So nirudi pale nikaanza kufundisha, wanafunzi walinipenda sana. Wakati mwingine ulikuwa unawaambia jamani, nitakuja saa 11. Kama kuna mwanafunzi wangu hapa UWATA 2019 nilipokuja pale kufundisha, drop your comment below, kwa sababu hizi ni shuhuda za kweli. So kama wewe uko kwenye history yoyote unanijua, umefika pale shule umepata history yoyote, drop your comment below. Nilipofika pale wanafunzi walinipenda sana, nilikuwa nafundisha form 5, walinipenda sana. Sasa walivyonipenda nikapata idea kwamba na nilikuwa niko kanisani pia pale Mbeya, nyuma tu ya shule ya UWATA kuna kanisa pale la Kikosi cha Injili la Mchungaji Mbarikiwa. So nikapata idea kwamba hivi siwezi nikawa nafundisha online. Kwa nini nimetaja kanisani? Kwa sababu Katika miongoni mwa mahubiri ya kanisani ndio aliyonipa idea kwamba hebu uwe na akili ya kuthink behind. Leo hii watu mnapambana kusoma walimu, lakini the future days hatakuwa na walimu tena local, tutakuwa na walimu wa online. So nilipopata hiyo idea nikasema okay, hiki kitu anachokiongea pastor, I can start it. So pale shule niambia wanafunzi, sasa mkirudi nyumbani nitafuteni kwa hizi namba, nitawapa notes na material. Nilipoachia zile namba, walivyorudi nyumbani wakaja wakanitafuta, "Mister, zile papers ziko wapi? Yale material yako wapi?" Remember by that time nilikuwa sio daktari, nilikuwa tu mwanafunzi wa daktari, first year nimemaliza. Nilivyoona vile nikaona okay, nikaanzisha Telegram group. Nikaanzisha Telegram group kwa ajili ya kushare material. Kwa nini nichagua Telegram? Telegram ukituma notes, mtu hata akija miaka kadhaa baadaye ataikuta. So baada ya pale yule mwanafunzi nikamjoin, nikamwambia watumie link na wenzako. Wakaanza kujoin, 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 kujoin. So baada ya hapo nikafungua YouTube channel. Hiyo sasa ilikuwa ni by 2020, mwaka 2020 nikafungua YouTube channel. Na katika kufungua YouTube channel hii nilipata inspiration kwa bwana mmoja anaitwa Dr. Najeeb. Tafuta YouTube Dr. Najeeb, N A G, I mean N A J E E B, Najeeb, N A J E E B, Dr. Najeeb Lectures. So yule jamaa nilikuwa nampenda kwa sababu anafundisha, anafafanua kwa undani, yani style yake ya kufundisha, anavyochambua, anachambua vizuri sana. So I loved Dr. Najeeb and then I said one day when I will become doctor nitaanza kufundisha kama yani hii style anafundisha. Na ukumbuke mimi siyakuelezea hapo advance nimewafundisha wanafunzi wangu, kwa mfano topic ya wave form 5 waves nimeifundisha mimi. Yale mambo yote ya Doppler effect sijui nini, yote yale interference yote niliyafundisha mimi kwa wanafunzi wenzangu. So mi passion ya kufundisha iko ndani yangu, yani huwa napenda napenda napenda. Lakini kabla sijahitimu sasa udaktari nikawaza kwamba okay, wakati nawaza kwamba nitakuwa nafundisha kama Dr. Najeeb, leo ngoja nianze kuwasaidia wale ninaoweza. So nikaanzisha channel ikawa inaitwa Dr. Mlelwa Lectures. You can see in my profile photo, utaikuta ni tai hii ile profile photo ya Dr. Mlelwa. Utakuta bado kuna tai hii, ila tu nilikuwa nimevaa shati la pink ambalo pia hata ukiangalia kwenye zawadi nilizopewa kwa mkemia mkuu zile picha utalikuta ile shati la pink. Ile ni shati ambalo utakuta kuna beji fulani hapa tulikuwa tunaivaa, tunapewa ile beji ya mkemia mkuu. Mimi niliacha Mbeya kwa brother wangu, kwa hiyo sina ile beji hapa, lakini siku nyingine nikienda Mbeya kwa brother nikaikuta ile beji, nitawapigia picha niwaonyeshe ile beji ambayo inaonyesha mimi ni mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye somo la biology. So kiufupi ni kwamba pale ndipo ambapo ilizaliwa Dr. Mlelwa Lectures kutoka kwenye inspiration ya Dr. Najeeb, lakini pia kutoka kwenye inspiration ya mahubiri ya kanisani kwamba you can be an online teacher. So baada ya pale nikaanza kuwa na record video. Video yangu ya kwanza ilikuwa ni general chemistry, nilifundisha atomic structure, sound yake ilikuwa vizuri kutokana na changamoto za kimazingira, sauti yake ilikuwa vizuri na vitu kama hivyo, quality yake ilikuwa vizuri, simu yangu nilikuwa natumia. Na baada ya pale nikadevelop, baadaye nikaanza kufundisha kwa kompyuta. Kwa hiyo kuna challenge mbalimbali ambazo pia nilikutana nazo zikiwemo lack of fund, poor tools ambazo zilipelekea yani nishindwe kuwa na mazingira mazuri ya kuwa na sound quality na mazingira mazuri ya kudeliver content ilivyotakiwa. Lakini at the end of the day today I'm here. Niko hapa, topic zote za advanced biology zote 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 nimezifundisha. Topic zote za advanced chemistry nimezifundisha isipokuwa soil chemistry ambayo mimi sikusoma. So soil chemistry kiujumla huwa sina ujuzi nayo. That's why huwa siwezi nikaifundisha kwa ujumla wake. Lakini topic zote za advanced biology, na ukumbuke mimi nilikuwa na A ya advanced biology, A ya advanced chemistry na B ya physics. O level nilikuwa na A ya biology na A ya chemistry na C ya physics. Mathematics O level nilikuwa na B and then hii ni basic applied mathematics BAM advanced nayo nilikuwa na B. Kwa hiyo mimi ndiye Dr. Mlelwa sasa, ambaye baada ya kuwa nimeanzisha ile channel ya Dr. Mlelwa, nirudi Muhimbili. Muhimbili nilisoma mwaka wa pili. Nilisoma mwaka wa pili ambao baada ya kuanza mwaka wa pili 2020 hiyo nikasoma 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 tukasoma. Kumbuke tulianza mwaka wa pili pale kuna kozi kama microbiology na nyinginezo.
Na kwa sehemu kubwa hata wengi ambao wamesoma daktari wanakuwa wanakuambia, hasa kwa chuo kama Muhimbili, wanakuwa wanakuambia ni mwaka wa pili ukiweza kuifaulu vizuri microbiology kwenye semester ya kwanza, semester ya pili wewe kuchomoka bila SAP ni kazi rahisi, kwa sababu mwaka wa pili ukiwa na SAP, mwaka wa tatu huwezi kuendelea, lazima urudi uclear ile SAP. Na kulingana na mwongozo wa chuo cha Muhimbili ni kwamba kuna kitu kinaitwa University Prospectus. Wale ambao mmesoma vyuo mnajua prospectus ni nini. Kwa hiyo prospectus ya Muhimbili inachokisema ni kwamba ukiwa una supplementary tatu uta discontinue. So what happened mpaka mimi nikawa sikuendelea tena masomo ya udaktari. Mwaka 2020 kulikuwa kuna mambo ya corona, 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 corona. So ilipofika mwezi kama wa 4 hivi, shule zote na vyuo vilifungwa. Vilivyofungwa sisi tulikuwa hatujafanya mitihani yote ya end of module, ya kumaliza module ya kwanza, kumaliza I mean end of semester, kumaliza semester ya kwanza. Baada ya pale tulirudi nyumbani, tukakaa nyumbani almost 2 months. Tulipokaa nyumbani almost 2 months, tulirudi chuo, tulianza kumalizia mitihani ya semester ya kwanza. So tukamaliza pale, mimi nika clear vyote, microbiology nini zote nikawa nime clear, sina supplementary hata moja. First semester ikawa imeisha. Pale tukaanza semester ya pili sasa. Semester ya pili kuna pharmacology, kuna pathology za semester ya pili, pathology MP03 na MP04, pathology ya nini module 3 na 4, lakini pia semester ya pili kuna vitu vingine vingi vingi. Sasa kijumla kilichotokea pale, kwanza tulianza kuchanganyana lugha na watu wa pharmacology wanaofundisha madawa. Pharmacology wao walikuwa hawataki kufundisha hivi face to face, wakaanza kusema tu tunasoma kwa Zoom. Lakini the challenge came kwamba pharmacology walikuwa wanafundisha kwa Zoom wakati wengine hawajui kutumia hiyo Zoom. So wengine alikuwa anaweza akaja akasema jamani, tufungue Zoom, unaunga bando lako data, unakaa pale, mwalimu hajui kuproject projector, I mean kuproject slides kwenye Zoom. Mnakaa pale almost 1 hour, bando zenu zinaishi. Zinaisha. Yeye anatumia wifi ya chuo. Wifi ya chuo iko wiki, wanafunzi ni wengi. Bando zinaisha. 1 hour yuko tu anahangaika, hapa sijui, yana hapa sijui itakuwaje. Wale ambao mlikuwa ya mko Muhimbili by that time, mnaweza mkawa mnajua. So mimi siwezi nikawa complainia wao moja kwa moja kwa sababu wanafunzi wengine walifaulu. Walifauluje? Kuna mambo mengi, lakini nitakuja kueleza siku nyingine insight kwa undani zaidi. Kwa baada ya pale ni kwamba nilipata supplementary za pharmacology na supplementary ya pathology. Na kwa kuwa supplementary huwa wanahesabu kwa course, sio kwa module. Sio kwa module. Kwa hiyo pharmacology nilipata supplementary ni kama module mbili na pathology. Sasa mimi nilichojua supplementary mbili haziwezi kanitoa chuo. Nikaenda nikafanya mitihani ya supplementary, tukafanya oral exam, tukafanya yoyote. Baada ya pale, katika kupokea matokeo yangu ya supplementary nikatumia taarifa kwamba ume discontinue. Tunasikitika kukupa taarifa kwamba ume discontinue. Sasa nime discontinue kivipi wakati nilikuwa na supplementary mbili? Kwenda kufuatilia wakaniambia wewe ulikuwa na supplementary ya nini psychopathology, mambo ya psychology, psychopathology inaitwa sasa, ya mambo ya psychiatry. Sema ulikuwa na supplementary psychopathology. The question comes, okay, mlitoaje matokeo mkaniambia na supplementary psychopathology and then yani nilikuwa na supplementary psychopathology na mkuniambia? Wakasema bwana, ilitokea tu hiyo matokeo yalichelewa kutoka na vitu kama hivyo. Kajaribu kwenda kwa dean of students kumuelezea, dean naye ni kama unachukua kesi ya nyani unaenda kumpa ngedere. So at the end of the day mimi nikaenda pale nikachukua barua yangu ya kudiscontinue na nayo mpaka leo tena nimeilaminate kabisa barua yangu ya discontinuation ya Muhimbili. So mimi nilikuwa Muhimbili, nilikuwa na namba ya usajili 2018 04 120 80 ni namba yangu ya usajili ya Muhimbili. Nilikuwa nina matokeo yangu kwenye system ya Muhimbili, nilikuwa nina username na password zangu ambazo nilikuwa naingilia. Sasa hivi nishasahau. Na nilikuwa nina results tu nzuri. So baada ya pale ni kwamba nilikuwa tayari nimesha discontinue, sikuweza tena kuendelea na udaktari. Kulikuwa kuna chances au opportunities za kuendelea na udaktari, ikiwemo baada ya miaka 3 unaweza ukarudi Muhimbili pale pale ukaapply na ukakubaliwa. Lakini pia opportunity nyingine ni kuomba scholarship kwenda nje ya nchi, India na kwingineko.
India, Marekani, Uingereza, wapi, Canada. Naomba kupitia Global Education Link unapata scholarship, unaenda kwa matokeo yangu, kwa vyeti vyangu unaweza ukaenda. Lakini pia kuna opportunity ya mimi nilikuwa nasomeshwa na ESRI, bodi ya mikopo. Kuna opportunity ya kulipa mkopo asilimia 25 ili kupata mkopo mwingine na kwenda kusoma. Kumbuke wazazi wangu wana maisha ya chini sana. Mpaka leo ni small peasant, wakulima wadogo wadogo, wakulima mazao ya kula wao wenyewe tu. Kwa sababu hiyo mimi niliwaza kwamba for 2 years ukicalculate pesa unayotumia inafika almost like 8 millions, kwa sababu ada tu ni 2 million per year. So for 2 years inakuwa 4 million and then boom ni milioni moja, I mean ni laki 6, na kwa mwaka mzima unapokea kwa batch 4. Sita mara nne ni sita mara nne ni milioni 2 laki 4, mara mbili inakuwa ni milioni 4 laki 8. Ukijumlisha na zile milioni 4 inaenda kuwa milioni 8 laki 8. So ukiambia 25% ni kama almost milioni 2. Milioni 2 kwa uwezo wa wazazi wangu hawezi kuipata. And then ukitaka kwenda kusoma tena chuo inabidi ulipe 25% ya mkopo ili waangalie uwezekano wa kukupa mkopo mwingine. Hapo sielezea changamoto nilizozipata kwenye mikopo mpaka nikalazimika kurudi shule niliyosoma ya private na kuwajulisha kwamba jamani, mimi aliyenisaidia ni kaka yangu, ila mimi kama mimi wazazi wangu hawana huu uwezo. Wakaniandikia barua pale Uwata Sekondari. Thanks to Mr. Mwandilawa, headmaster pale Uwata. Mr. Mwandilawa akaniandikia ile barua akaipaki vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nilikuwa mwadilifu pale Uwata. Whatever nilikuwa msumbufu, lakini nilipofika Uwata nikaokoka, nikawa mwadilifu. Kwa hiyo mwisho wa yote nilipo calculate kirahisi, nikaona mimi naweza nikashughulika na hivi vitu, ila wazazi wangu sasa na wa stress kwa kitu ambacho hakina uhakika. Lakini jambo la pili ikawa mimi hapa nilipo nimefaulu vizuri form 6 na ufaulu mzuri, ni mwanafunzi wa pili kitaifa, nina jina, nina vyeti. Kwa nini sianze kuwasaidia wadogo zangu kuwafundisha? Yeah, most of them huwa wanapenda kufikia ndoto za udaktari. Mimi sio doctor. And then by now the name Dr. Mlelwa Lecturers is just a business name. Mimi masomo ya daktari sikumaliza. Lakini kwa kuwa tayari nilianza na jina hilo la Dr. Mlelwa Lecturers na watu wale walikuwa wameshanifahamu. So up to now natumia jina Dr. Mlelwa Lecturers na ni business name tayari nishaisajili BRELA, iko hivyo. And then by the time mbele tunaweza kufungua hata either kampuni kabisa ya ufundishaji inayohusika na education tu. Japo baadhi ya watu ambao walikuwa ni kama sponsor walikuwa wanapata shida, ndio maana tukabadilisha jina tukaweka jina Study Palm kwamba ni masomo kiganjani pako, unasoma kiganjani pako. Lakini katika yote hayo ni kwamba mimi nilichokiona, if I have knowledge naweza nikaideliver nikawasaidia wadogo zangu. Mimi kushindwa kuendelea na masomo ya daktari haina maana mwingine akifaulu vizuri form 6 atashindwa kufanya hivyo. Kwa baada ya pale nilianza kucoach, kufanya teaching, kuandika vitabu vya advanced biology na mpaka leo naendelea kuviandika vitabu vya advanced biology. Na kiufupi, huo ndio ufupi wa historia yangu. Baada ya hapo nikatoka pale Muhimbili, walivyoniambia nime discontinue, sikuwa na namna ya kufanya. Sababu ukisema hata ukiapili, unaapili kesi ya nyani unampa ngedere. Unaapili kwa dean of student, unaapili wapi? Unaenda kushtaki wapi? Unashtaki kwa watu wenyewe ambao ni wao wenyewe. There are a lot to say regarding Muhimbili, University of Muhimbili lecturers and regarding nini kilipelekea ni discontinue, nature, tabia na vitu vingi vya malecturer University Muhimbili ambao wanafunzi wa University of Muhimbili wakinisikia watakuwa wanajua kwamba kweli haya anayoongea huyu mtu ni vitu vya kweli na malecturer yako hivyo. All the best kwa wale wote ambao walikuwa nami wanasoma udaktari wamemaliza. Some of them they are my friends in Facebook, some of them they are my followers in YouTube. They know me well. Na ndio maana niwaambia this is the true story, I can't lie. Na yeah, nimeambia kwamba I will come to explain insight nini kilipelekea nisifaulu daktari na kwa nini wengine walifaulu. Might be lifestyle yangu ilichangia, ambayo nitakuja kuifanua pia siku nyingine. Lifestyle kwa namna gani nilikuwa ninaishi maisha gani, nini na nini kilipelekea ni feri na wengine wafaulu. So in a little bit or in a nutshell, kwa dakika hizi 40 nimekuelezea a brief history ya Dr. Mlelwa ni nani, alitokaje, ilikuwaje kwaje na amekuwaje leo yuko mtaani sio daktari, amekuwaje leo ni mwalimu. Tumwaminije? Kwa nini tumwamini Dr. Mlelwa? Kwa nini tumsikilize Dr. Mlelwa? Kwa nini tusisikilize walimu wengine wa YouTube au walimu wengine wa tusheni? Tofauti yake ni nini na walimu wengine wa tusheni? Dr. Mlelwa anaweza kukusaidia nini tofauti na wanafunzi au tofauti na walimu wengine ambao wamewahi kusoma na kufaulu advance? Dr. Mlelwa ana nini cha ziada Wakati mwingine nitakuja kufafanulia vitu vingi zaidi. Thank you so much kwa kunisikiliza. Drop your comment below if you know me katika kipengele chochote. Tumesoma wote, tumecheza wote shule ya msingi Lilondo. Tumekuwa wote pale Wino Sekondari. Remember nilikuwa scout. Kama niwahi kukamata polini na tukakupigisha adhabu fulani, drop your comment below. I know there are my fans, kuna my brothers from Wino Sekondari. Drop your comment below. Yeah, drop your comment below. Sisi ni ndugu, kwa hiyo tunavyoelezea maisha yetu usiache ku drop your comment kuonyesha huyu mtu kweli namjua, alichokielezea kina ukweli kiwango gani. So thank you and let I wish you nice studies.